Hivi tujiulize, unaishi maisha yako ama unaishi ili kufurahisha watu wengine? Wengi wetu huwa tunaogopa kuendea ndoto zetu, si kwa sababu hatuna uwezo, bali kwa kuogopa. Watu watanionaje? Watanifikiriaje? Watanihukumu vipi? Kila mtu ana kitu ambacho anatamani sana na ana sauti ndani mwake ambayo inamsukuma aendee kitu gani. Lakini hii hali ya kuogopa kuviendea vile vitu kwa kuhofia kama watu watapenda, kama watu watafurahia, kama watu watapendezwa na kile ambacho unatamani kukifanya, it's pure and total disrespect kwa wewe mwenyewe. Tafsiri ya hii ni sawasawa na kusema kwamba nathamini vile ambavyo unaniona kuliko ambavyo mimi nataka niwe. This is pure total self disrespect. Haujithamini yani, haujijali, haujipendi. Ukitaka kujua mtu yoyote anayejipenda, kwanza anajua anataka nini, anatafuta njia kwa kuresearch na kujua ili afikie kile anachokitaka anatakiwa afanye nini, kisha anakiendea kile anachokitaka. Kuwaza sana kuhusiana na mtu mwingine atawaza nini means unampenda zaidi yule mtu kuliko ambavyo unajipenda mwenyewe. Sisi kuna hadithi huwa tunafundishwa toka tuko wadogo, inasema uhibbu linnas ma tuhibbu linafsik, kwamba pendelea watu kama ambavyo unapendelea nafsi yako. Means huwezi kuanza kumpenda mtu mwingine kabla ya kujipenda wewe mwenyewe. Unajifunza kumpenda mtu mwingine kupitia vile ambavyo unajipenda wewe. Kwa hiyo kama unampenda zaidi mtu kuliko ambavyo unajipenda wewe, that means hujui jinsi ya kujipenda, right? That's why unaangalia zile elements ambazo watu wanakupendea, ndo hizo unazi incorporate kwenye maisha yako. Kwa mtu akisema labda kama wewe unapenda sana kucheza mpira na wanaokuzunguka wote wanakuambia labda wewe usicheze mpira, upo kama vile hautofika mbali kwenye huo mpira. Unawaza kwamba okay, labda hawa watu ili wanipende ni pale ambapo nitafuatisha maneno yao. Kwa kama wao wanaona kwamba mimi nisipocheza mpira it's fine, basi bora nisicheze mpira. Then you go for it. Napenda tu nikumbushe kwamba ndoto zako wala si mzigo, na zipo ndani ya moyo wako, kuna sababu zipo ndani yako. That's why unakuta kitu ambacho nakitamani mimi ni tofauti na kitu ambacho nakitamani mtu mwingine. That means there's a big reason behind kwa nini mimi natamani kitu fulani na mtu mwingine anatamani kitu fulani. Kwa nini ndoto ambayo ninayo mimi kichwani kwangu mtu mwingine hana wala hajawahi kuifikiria. Kwa hiyo usichukulie mzaha kwamba it's just some. Na ukitaka ujue kwamba kitu unakitamani na unakipenda sana, angalia hata ipite miaka 2, 3, 4, 5, bado kile kitu kipo moyoni, kipo akilini, unaendelea kukiwaza over and over again.